Huyu ni Mukoko Tonombe. Nikupe historia fupi kidogo ya Mukoko Tonombe baada ya kucheza kikosi cha Yanga African na baadaye sasa akaamua kutimkia kwenye klabu ambayo ya nchi yake ya DRC Congo. Mukoko Tonombe alikuwa ni mchezaji imara kwelikweli, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na spidi, alikuwa ana physical fitness, alikuwa iko vizuri sana kwa kila idara, lakini kuna baadhi tu ya makosa madogo madogo kikosi cha Yanga wao wakaamua kwamba wamwache aendelee na mambo mengine, lakini kuna igizo ambalo Mukoko Tonombe ndilo lililomfanya mpaka aondoke kwenye kikosi hiko cha Young African. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni mchezaji ambaye anakaa dimba la chini, unaweza ukampeleka dimba la juu pale akawa central midfielder ama anaweza akawa old midfielder. Ni tukio ambalo mimi ninalolikumbuka la Mukoko Tonombe ni lile tukio ambalo aliyoweza kupewa kadi nyekundu katika michuano ya FA, ambao mashindano haya yalifanyika kule CCM Kirumba mkoani Mwanza. Walikutana Yanga African dhidi ya Simba, goli la Tadeo Lwanga iliyoweza kuwapeleka Simba kwenye hatua ya fainali kwenye michuano hii ya kombe ya fainali, kama nitakuwa nimekosea utanikumbusha. Kwa hiyo Mukoko Tonombe alifanya kosa ambalo iliyokuwa imegharimu timu yake, yaani ni kosa ambalo klabu ya Young African waliweza kustruggle kuweza kupata matokeo kwenye mechi ile kwa sababu ya kosa la Mukoko Tonombe. Aliingia rafu mbaya kweli kweli, aliingia rafu ambayo ingeenda kumsababishia matukio mabaya, ingeenda kumsababishia matukio mabaya mchezaji ambaye yeye binafsi aliyeweza kumkata. Kwa hiyo baada ya tukio hilo sasa, Mukoko Tonombe, refari wakati yeye ndiye aliyeamua kwamba Mukoko Tonombe sasa amtoe kwenye kikosi kile cha Yanga African ili mwisho wa siku mambo yaendelee. Baada ya dakika kadhaa, Tadeo Lwanga anaweza kuizamisha goli moja. Kona ilipigwa na Luis Miquissone katika mchezo ule wa CCM Kirumba pale katika michuano ya Azam Sports Federation. Hayo ndiyo matukio ambayo Mukoko Tonombe yeye aliyaweza kuyafanya katika soka lake katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Baada ya hapo sasa uongozi wa Yanga African ndio wakaamua sasa kumwacha Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe sasa kaamua bora arudi kule katika nchi yake ya DRC Congo ili mwisho wa siku mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo historia hii nimekupa hivi, unaweza ukajiuliza kwamba ni mechi itakuwa ni mechi ya aina gani kiufundi kwa upande wa kocha mkuu wa kikosi cha Young African Nasreddine Nabi kwa mfumo akisaidiana na kocha Cedric Kaze, lakini kwa upande wa TP Englebert Mazembe ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mgumu sana. Ubora wa Mukoko Tonombe kwenye kikosi cha TP Mazembe na anawafahamu pia klabu ya Young African, huenda ikawa ni kazi tena kuwa ni kazi nyepesi sana, kwa sababu anawajua baadhi ya wachezaji ambao alioweza kukutana nao kipindi kile ambapo yeye Mukoko Tonombe aliyoweza kucheza nao, basi naweza nikasema kwamba kazi kidogo itakuwa ni rahisi kweli kweli, tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa au wanavyoitarajia. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kweli kweli. Sasa hapa Mukoko Tonombe ametoka kwamba ameenda kujumuishwa na wachezaji wengine sasa kwenda kufanya mazoezi. Nikimtazama hapa Mukoko Tonombe simuoni, lakini tu nilikuwa nakupa zile historia fupi kwenye soka lake la hapa Tanzania alipokuwa anacheza kwenye kikosi cha Young African, na ndipo mwisho wa siku wakaamua bora yeye arudi kule katika taifa lake la DRC Congo. Namuona kwa mbali kabisa Mukoko Tonombe kule akiwa sasa anaendelea kufanya mazoezi na wachezaji wenzie wakisaidiana pale baada ya kumaliza huko. Hapo unacheza mchezo unaoitwa open place, yani ni mchezo ambao hautakiwi kugusa mara mbili, unatakiwa kugusa mara moja tu. Ukigusa mara mbili ina maana unaingia. Yani kama vile inaitwa safabwege. Kule mtaani tunasema hivyo, ni mchezo wa safabwege. Yani unatakiwa ufate ule mpira, na hata wewe ambaye unayepasiwa pasi hautakiwi kugusa mara mbili. Na sasa hapo seti ya kwanza imeshamalizika, sasa wanaenda kwenye seti ya pili. Seti ya kwanza ilikuwa ni open place na seti ya kwanza ilikuwa ni open place, na hapo sasa wanaenda kwenye seti nyingine, na seti inayofuata hapa ni seti ile ya kufanya muscles kuwa sawa, muscles kuwa vizuri, muscles kuwa imara. Hiyo unaitwa mchezo wa hinge fitness. Hii ni hinge fitness, inakupa ubora.
Hinge fitness ni mazoezi ya kama vile unaruka, yani unakanyaga ndani ya hivi vilingi hivyo vilingi unavyovitazama hapo chini ni vilingi vya orange na njano. Hiyo inaitwa hinge stretch, kwamba una uwezo wa kuruka hivyo, lakini hutakiwi kuvigusa, unatakiwa miguu yako iwe ndani ya hivyo vilingi hapo. Hiyo inaitwa hinge stretch. Sasa ile seti ya kwanza baada ya kumaliza open place, wakaenda kwenye seti nyingine, alafu sasa hapa refa naweza kusema kocha msaidizi amepiga filimbi kwamba amewaruhusu sasa kwenda kuelekea katika seti nyingine, lakini seti hii ambayo inayofuata sasa hivi ni ile ile seti ya mara ya kwanza kwamba ni ya open place, kwamba hakipiga filimbi seti inabadilika, wanatakiwa waende kwenye hivi vilingi ambapo nilikwambia mara kwanza ni kusana hinge stretch, alafu sasa refa akipiga filimbi ina maana anawaruhusu sasa kwenda kwenye seti nyingine. Hapo wamerudi kwenye ile seti ambayo mara kwanza waliokuwa wameanza nayo. Seti hii inaitwa ni open press. Hautakiwi kugusa mara mbili, unatakiwa kugusa tu mara moja tu. Mara moja ndipo ambapo wewe unatakiwa kugusa. Kwa ni mazoezi mazuri yanakufanya mwili wako uwe comfortable, ni mazoezi ambayo yanakufanya muscles zako ziwe comfortable, muscles zako ziwe bora zaidi. Mara kwanza Mukoko alianza hapa kwenye grupu ya kwanza, nilikwambia jumla ya wachezaji ambao wako hapa katikati ni wachezaji tisa. Akaenda kule Mukoko Tonombe bado, na baada ya kocha msaidizi kupiga filimbi, Mukoko Tonombe ametoka sasa kule ameenda kule kwenye seti nyingine. Kwa hiyo kila filimbi inapopigwa mnabidi muame, ni ambapo mlipokuwa mmekaa kule inabidi mrudi huku, na hawa ambao waliokaa hapa inabidi waende kule. Kwa hiyo ni kikosi hiko cha TP Englebert Mazembe ambao hawa wanaenda kucheza na Yanga African katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko hapa, kazi yetu ni moja, kwa kusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe na kucomment pamoja na kulike kwenye simu yako hapo. Baada ya kubonyeza ile alama ya subscribe yenye maandishi mekundu, basi utakuwa wa kwanza kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Lakini baada ya kusubscribe pale kuna kikengele wako uwe comfortable. Ni mazoezi ambayo yanakufanya muscles zako ziwe comfortable, muscles zako ziwe bora zaidi. Mara kwanza Mukoko alianza hapa kwenye grupu ya kwanza, nilikwambia jumla ya wachezaji ambao wako hapa katikati ni wachezaji tisa. Akaenda kule Mukoko Tonombe bado, na baada ya kocha msaidizi kupiga filimbi, Mukoko Tonombe ametoka sasa kule ameenda kule kwenye seti nyingine. Kwa hiyo kila filimbi inapopigwa mnabidi muame, ni ambapo mlipokuwa mmekaa kule inabidi mrudi huku, na hawa ambao waliokaa hapa inabidi waende kule. Kwa hiyo ni kikosi hiko cha TP Englebert Mazembe ambao hawa wanaenda kucheza na Yanga African ya saa 1 kamili za usiku, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko hapa, kazi yetu ni moja, kwa kusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe na kucomment pamoja na kulike.